Nataka uelewe kuna tofauti kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike inapokuja swala la mahusiano. Sisi vijana wa kiume hatuamini katika kusaidiana. Mabinti wanaamini katika kusaidiana. Na that's where this confusion start. Kwamba wanapokuwa na urafiki wa kawaida huwa mara nyingi sana binti kwa sababu anadhani kwamba huyu ni rafiki yangu na anamregard kama msichana mwenzake, huwa wana tendency ya kuwatwisha majukumu ambayo sio ya kwao. Ana stress, anamtupia. Hana hela, anamwambia. Testi ngumu, anamwambia. Maisha yamemfanyaje, anamwambia huyu kijana. Huyu kijana anaanza kufeel kwamba yuko overwhelmed na majukumu, alafu anashindwa kuelewa. Kwani mimi ni nani? Yaani kuna hiyo identity crisis. Yaani mbona I'm very busy with the relationship ambayo sielewi mimi ni nani. Kwa hiyo mara nyingi vijana wa kiume huwa wanajikutaga wanaanza kutafuta namna ya kujipromote, kujipa nafasi ya pengine labda nikiwa mpenzi itanifanya nijisikie more responsible. Kwa hiyo unaweza kukuta ukaanza kupendwa katika mazingira ambayo ulikuwa hujui unapendwaje. Lakini pia katika mazingira hayo hayo wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba huyu msichana kwa sababu amepewa hiyo room ya kushare na kushare na kushare, anakuwa more connected, anaona hapa ndio mahali pangu pa kuegamia kichwa. Siku akisikia mtu kapiga pete kule ni issue nyingine. Lakini pia kuna yale mazingira ambayo wakati mwingine kuna wale tunaita nice men, vijana ambao they are very nice. Yani hello hello, hi hi, habari safi, anatabasamu, anafanyaje. Wadada huwa wana hiyo hali ya kuwa emotionally connected kirahisi. Kwa hiyo kunawezekana akawa amejiseti in a way ya kwamba huyu jamaa mbona nikimwambia nikitabasamu anatabasamu, nikimchatisha anachati, akajitengenezea expectation. Sasa naomba niwape tu technique ambayo itawasaidia wanaume. Tuanze na nyie. Kama binti sio mchumba wako, usibebe majukumu ambayo hayakuhusu. Hana hela, mwache na shida zake. Ana stress, mwache na shida zake. Ana matatizo, mwache. Isolate yourself, kwa sababu ukijiinvolve na matatizo yake utajikuta ghafla unaanza kujisikia kumpenda. Kumbe hata umpendi, ni kwamba unataka kujilipa fadhila ya kumuoa kwa sababu ulibeba majukumu ambayo hayakuhusu. Wadada, mnipungie mkono. Mpo? Ukikutana na nice man atakuchanganya. Kuna wale nice guys. Mwanaume kama hajakwambia nakupenda na kuhitaji uwe mke wangu nikuoe, usijiongeze kwamba atakuja. Never lie to yourself. Hata kama anakutumia kopa kopa, mara sijui kimdoli kimefunga macho, mara sijui emoji kinakimbia, mara sijui moyo unadunda unadunda. No, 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 no. Mwanaume kama hajajicommit straight tena uso kwa uso, achana nao wanaotongoza kwenye WhatsApp, achana nao, hao hawako serious. Akufate akwambie hivi, hajakutamkia, don't you dare assuming, utapigwa na kitu kizito, hakuna rangi utaacha kuona. Thank you.